Salamu alaikum mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Maulid Ali Maufundi, the little funny guy. Kuanzia Kipili Maskari ya Kobe Mpui Mende Mkasi Manywele mpaka Mpanda, janja la kutafuta jinga la kutumia, okoa nguvu na muda, niite minyama uzembe aka kuanzia Kipili Maskari ya Kobe Mpui Mende Mkasi Manywele mpaka Mpanda aka Mkulumile miyangu dinyenyenza nsasabwe nsasabwe kulila kulondo kuvila kulonda samda yenye tojo mkulu wa wakulu, unaweza ukaniita maamuma vile vile kwa sababu bado ninajifunza vitu. Niko na ndugu zangu hapa na kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Hapa ni maeneo gani?
Hapa ni kwa Mbiki.
Kwa Mbiki. Africa TV imepita hapa, tupo kwa Mbiki. Niko na ndugu zangu wakazi wa kwa Mbiki. Tunajadili mjadala mdogo kuhusiana na dini ya Kiislamu. Unajua tunahitaji kufahamishana, kuelimishana. Kuna ambacho nakijua, wengine hawakijui, kuna wanavyovijua, mimi sivijui. Kwa hiyo tupo katika kufahamishana kuhusiana na dini ya Kiislamu. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Julius.
Juma Toa sauti ndugu yangu.
Julius. Naitwa Juma Julius Kimburu.
Kimburu. Sawa. Juma Julius Kimburu.
Naitwa Venance Msauge.
Msau?
Msauge.
Msauge. Ndugu yangu hapa
Naitwa Hamza Yasini.
Hamza Yasin, shekha wangu
Naitwa Omar Hamisi.
Omar Khamis. Ndugu yangu hapa
Saidi Salum Ali.
Said Salum Ali.
Kaberwa Juma Mtoza.
Sawa.
Naitwa Rajab Dizeru.
Sawa.
Naitwa Idi Simba.
Idi Simba.
Hamis Kasim.
Hamis Kasim.
Muhammad Suleiman.
Muhammad Suleiman.
Hamisi bin Ali wa Meta.
Naam. Naam.
Abdurrahman.
Naam.
Jumanne Magazi.
Naam.
James Mweto.
Naam. Nashukuru sana kuwafahamu ndugu zangu. Sasa mimi bwana, kuna vitu najifunza. Kuna vitu najifunza, nataka kuvijua. Na leo hapa inapatikana kahawa peke yake tu, hamna kingine. Mimi naomba kahawa. Naomba kahawa. Naomba kahawa bwana. Nipige kikombe changu hapa. Unauza kahawa na miogo?
Hapana, kuna
Hivi kahawa inaenda na miogo?
Karanga mbichi.
Kahawa inaenda na karanga mbichi?
Kashata.
Kashata zipo pia.
Naam.
Naomba na kashata. Mimi hii bwana ina uchungu hii. Inanishidaga kabisa mwanzo. Alafu mnajua kahawa mimi ndo niliyeipa jina. Mnajua hilo? Mimi ndo niliipa jina. Zamani ilikuwa inaitwa maji meusi. Sasa ilikuwa mara ya kwanza nawekewa kwenye kikombe kama hivi. Nikamwambia muuzaji niwekee, alivyoniwekea nikaona nyeusi, nikapiga ka. Nikachukua kunywa kidogo hivi ikawa chungu, nikafanya ha. Ikanishinda nikaimwaga wa. Kwa ndio tukapata ka ha wa. Mimi ndo niliipa jina hii.
Mwaka gani?
Before Christ. Kipindi hicho Tanzania ilikuwa haijaungana na Zanzibar, kwa hiyo ilikuwa inaitwa Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Au nabisha?
Ilikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye vita kuu ya pili ya dunia huko. Maana ya Israeli huko. Kabla haijaungana na Afghanistani. Karibu kukaa rafiki. Unaitwa nani kwanza?
Unaitwa Paulo.
Paulo, karibu kukaa bwana Paulo hapo. Usikalie meza, kaa kule. Alitaka kae kwenye meza. Paulo alitaka kukaa kwenye meza. Sasa ndugu zangu, tuongee sasa vitu vyenye msingi kidogo, si ndio? Ngoja nikae hapa na ustazi kwa namba, nikae kwa hapa, kae na ustazi hapa.
Ustazi wangu, Nabii Musa unamjua bila shaka. Unamjua Nabii Musa? Kahawa yangu hiyo. Ulivyokaa hapo naonekana kama yako. Yangu hiyo. Nabii Musa unamjua. Nabii Musa alikuwa na kaka yake ambaye pia huyo kaka yake alikuwa nabii. Nataka kumjua huyo kaka yake ambaye alikuwa nabii naye anaitwa nani?
Nadhani nimesahau sasa hivi.
Umesahau.
Elimu imetoka kidogo.
Sawa basi, labda nikuulize swali lingine. Katika Qurani, bila shaka umesoma Qurani eh?
Zamani, sasa hivi nakwambia Qur'ani imenitoka.
Ulianza kuitoka wewe, Qurani haiwezi kukutoka kabla wewe hujaitoka.
Kutegemeana na mambo ya dunia, Qur'ani inaweza kukutoka kwa sababu ya kusoma. Kuna uacha
Ukiacha na yenyewe na kuacha. Kwa hiyo si ndio maana nikasema ulianza kuitoka wewe. Sawa. Mzee wangu, umesoma Qurani?
Mimi kwa bahati mbaya nimeishia alifu.
Umeishia alifu. Ila unaijua hata hiyo alifu.
Alifu ni
Isome, isome. Ngoja nichukue kahawa yangu.
alifu B T C J M I N Swadi.
Mbona hujaweka kimpangilio?
Sasa ndio hivyo nakwambia, kama anavyosema mzee mwenzangu, kukaa sana inakukimbia Qur'ani.
Hivi mimi nikisema kwenye Qurani kuna sura, unanielewaje? Unanielewa kama sura za binadamu au unanielewa kama sura ya Qurani?
Sura ya Qur'ani kama vile kuna Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bwana umetisha, lakini sasa ngoja. Wewe inawezekanaje hiyo unajua alifu hujui? Kwa sababu ili ufike tatu lazima upite moja na mbili. Si ndio?
Ihdina sirata mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim wala dhalin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashallah, jazakallahu khairi. Bwana, Qur'an tumesoma soma eh?
Mimi sijasoma.
Hujasoma Qur'an hata kidogo. Nabii Musa unamjua umjui?
Namjua.
Eh?
Namjua.
Kaka yake unamjua ambaye alikuwa nabii?
Hapana.
Unamjua kaka yake Musa ambaye alikuwa nabii?
Namsikia tu simuelewi.
Unamsikia kwa jina gani?
Eh? Nabii la hilo la nabii ndo nakumbuka, lakini jina lake
Unajua tu kwamba Musa na kaka yake nabii, ila hujui jina yake nani.
silielewi.
Lakini Qur'ani si umesoma shehe wangu?
Hata sijasoma.
Ujue una tocha kukumulikia Firdaus.
Hii ni swala, ni swali, ni kuswali kwa vile na swali ndio maana
Kuna kuwa na mawaidha, kuna kuwa na hadithi, unajifunza pia, si ndio?
sijajifunza hadithi hizo, ndio maana. Kwa hiyo sitaki niongope kisema sana.
Ndugu yangu, Qur'ani umesoma hapo ndugu yangu?
Sijasoma. Ah, mimi sijasoma.
Alafu umekaa karibu na kahawa yangu afu hujasoma. Msameheni. Nimekalia meza mimi tena nimemtoa mtu Mmasai hapa. Sasa
Mimi sijasoma bana.
kwani mimi nimekuuliza kama umesoma au hujasoma?
Nadhani swali ndo hilo hilo.
Mimi nataka nikuulize jina.
Unataka uniulize jina?
Au hujasoma pia?
Uliza. Jina nimesoma.
Unaongea na mimi, unaongea na simu? Shehe wangu, Nabii Musa unamjua? Si ndio?
Ndio.
Kaka yake unamjua?
Hapana, simfahamu.
Kwanza Musa alikuwa na kaka au ana mimi tu ndo anababatiza labda?
Bana shwangu hapa mimi nitakuvuruga maana naona nasikiza mpira hapa.
Di.
Na mambo kumi kumi hapa.
Mimi nakuuliza swala la dini ujue.
Wewe kweli unauliza dini.
Eh?
Maana hata hapa kama ngoja kwanza.
Yaani kwanza mimi unaniweka pembeni na swala la dini usikilize mpira.
Ina maana hapo uliponiuliza tu peke yake. Tayari ameni kwa kuna vitu na nani yani. Ndio maana sasa mada yote tukakutumia yule kule yule.
Umesikia uko imegonga mwamba.
Ndio hicho ndio maana nikwambia hapa kuna mambo mawili mawili nimeyachanganya hapa. Wewe mada yote sisi tumekutumia shehe wetu yule pale.
Qurani umesoma hujasoma?
Mimi Qur'an nimesoma kidogo.
Umesoma kidogo.
Nimesoma kidogo.
Sasa kuna sura ndefu kuliko zote katika Qurani. Mimi nataka kujua ni sura gani?
Bana hata sielewi. Sielewi.
Unaweza ukaijua shehe wangu hapa.
Hapana, sijui. Sijui shehe wangu.
Nabii Musa lakini unamjua.
Nimemsoma.
Kaka yake pia unamjua ambaye alikuwa nabii?
Hapana, hapana, simjui.
Da. Ndugu yangu hapo, Qurani umesoma?
Hapana, sijasoma Namsikia sikia
Nabii Musa unamjua? Unamsikia kwa kina nani?
watu wakimtamka,
Ndugu zake au kina nani yani? Unawasikia wewe?
wananchi tu, binadamu.
Wananchi. Wanasemaje kuhusu Nabii Musa?
Stori zake zinasikika sikika,
Wana stori gani yani nzuri za umbea au stori wanamuongelea vizuri?
wanamuongelea vizuri.
Wanamuongeleaje kwa yeye alikuwa nani, labda anafanya nini, anajishughulisha na nini?
Alikuwa nabii, alikuwa ni mtume, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu.
Shughuli zake zilikuwa nini sasa? Labda alikuwa mvuvi nabii yule, au alikuwa anauza mkaa au
Sijui shughuli, sikujua shughuli zake zilikuwa nini.
Shehe wangu bwana, wewe ndio nimekabidhiwa. Nimefika. Sasa nataka uniambie kwanza, Qurani tumesoma hatujasoma?
Unataka nini kwenye Qurani?
Nataka kuijua sura ndefu kuliko zote.
Yasin.
Yasin. Una uhakika kabisa Yasin?
Ndio maana nimekwambia, na ndio moyo wa Qurani.
Umeitaja Yasin kwa sababu ni moyo Qurani au ni sura ndefu kuliko zote katika Qurani?
Ni sura ndefu na ndio moyo wa Qurani.
Yasin ndio sura ndefu kuliko zote katika Qurani.
Bana, mimi ni Mkristo. Paniwia radhi.
Ila Nabii Musa unamjua?
Ni Bikira Maria.
Nabii Musa umjui?
Nabii Musa? Hapana.
Unamjua kaka yake?
Kaka yake? Kaka yake na Nabii Musa?
Nabii Musa.
Hapana.
Haumjui?
Simjui.
Ona mbaguzi, unamjua Nabii Musa peke yake, ndugu yake umjui?
Ndio namsikiaga tu. Ndio namsikia, sijaingia kwa undani zaidi.
Unaitwa Sheikh nani?
Mimi Mkristo bana. Yeah.
Da. Nabii Musa unamjua umjui?
Kwa kifupi, sijaingia kiundani zaidi na kutambua familia nzima ya kina Nabii Musa, bali huwa nasikia tu huwa wanaitwa kati yao ni manabii, miongoni mwao akiwemo na kaka yake na Isa, lakini simtambui kwa jina.
Jina ndo hujamjua.
Yes.
Kuna nabii mmoja alimtoa mwanae achinjwe, alimtoa mwanae sadaka katika ile sikukuu ya kuchinja ile. Yeye alikosa cha kuchinja, kwa hiyo alimtoa mwanae. Yule nabii gani yule?
Ibrahim.
Alikuwa?
Ibrahim.
Ni Ibrahimu eh? Hiyo tumeibamba haraka haraka hiyo. Hiyo kama tunakunywa maji. Kawa yangu ni nani? Imepoa hii.
Nabii Ibrahim.
Sasa mimi bado niko na nyinyi. Hapa watu tunapeana mawaidha kuhusu dini tunapokusanyika kama hivi. Ustazi wetu anatoa mawaidha kuhusu, huwa tunapeana elimu ya dini hapa. Tuna kawaida kupeana elimu ya dini hapa katika kijiwe chetu.
Mimi nimekwambia sijasoma.
Nanyi hapa tu tunapokutana huwa tunajadili mpira tu peke yake au tunapeana kuhusiana na dini, mawaidha, elimu ya dini? Kwa sababu duniani hapa tunapita, mnajua eh?
Kila mmoja anaongea kwake.
Tunatakiwa tuandaliane pia na mazingira ya kesho akhera. Tukiyajua ya dunia peke yake maana yake tutashindwa kujua ya kesho, tutashindwa kujibu. Sasa tukitambua tu, tukipeana elimu angalau mawili matatu hivyo hivyo, tunanasanasa, inasaidia. Hatupeani hapa. Hapa kwetu tunajadili tu Moringa hawezi kufika goli 20, huyu hawezi kufunga, huyu ana beki, huyu uchochoro. Tunatakiwa tujadili pia na elimu ya dini. Sawa ndugu zangu? She, niko sahihi eh? Sasa ujue mimi kila ninayemgusa ujue naonyeshwa wewe. Alafu kwa wewe ndio kwanza una crop picha.
Sema mau.
Sasa ndugu yangu,
Au tuendelee.
wewe ndo kiongozi hapa, amiri jeshi mkuu, si ndio?
Huwa tuna kawaida ya kupeana elimu ya dini hapa.
Sisi sijaula bwana.
Kwa hiyo nani ambaye huwa anasimama kutoa elimu ya dini hapa?
Unajua nikwambie kitu Mao? Hapa ni majlis, Waarabu wanaita
Ambayo maana yake nini?
maeneo na makazi inaitwa majlis. Sawa eh? Kwa hiyo maeneo haya tunakusanyika wakazi wa eneo hili, tuna imani na itikadi tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunapeana ukumbusho, wapo ambao wanauchukua ule ukumbusho kwa sababu ya imani yao, wanachukua. Waislamu watatega sikio vizuri, kwa sababu ukumbusho, fadhakil inna fahati dhikra, ushanaelewa?
Dhikra.
Sasa unavyowakumbusha watu wale unaowakumbusha, lazima ujue kwamba wale wanataka kukumbushwa, ndio maana wamekutegea sikio wanakusikiliza. Lakini mtu asiyekuwa mwenye imani kama ya kwangu mimi au kama ya yule anayetaka kusikiliza, anakuwa kama unampigia makelele hivi, kwa sababu haimuhusu hivyo vitu unavyomkumbusha, kwa sababu haamini na wala hakubali kile kitu ambacho wewe unachomkumbusha kwake kina maslaha. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tukipata nafasi, tukibaki Waislamu, tunaambiana. Kuna ukumbusho wa namna mbili. Kuna ukumbusho wa kidunia, corona 1 2 3. Corona haijali huyu Muislamu yeye nani inaua, lakini utakapo ugonjwa wote tu.
Sio corona, ugonjwa wote.
Kwa hiyo ukileta swala la dini, maana yake tayari umeshabagua hawa watu, umeelewa? Lakini jambo la kijamii, kwa nini maji yanakatika? Kwa nini umeme unakatika? Kwa nini huku kwetu siku hatuna hospitali? Hilo jambo linahusu watu wote, umeelewa sijui?
Dini halibagui.
Ndio maana nakwambia hivi, tunakumbushana wakati tutakapotakiwa kukumbushana kwa majambo, ingawa hata hao wasiokuwa wenye imani na sisi, ukiongea jambo ambalo linamhusu binadamu, yeye pia atatakiwa kusikilize vizuri.
Ndio.
Umeelewa vizuri sijui? Ukiongelea swala lolote ambalo linamhusu binadamu, yeye pia litamhusu vizuri. Labda kwa mfano umezungumzia swala la zinaa. Zinaa inafanywa na viumbe wote wanaotembelea miguu miwili.
Ndio.
Zinaa inafanywa na viumbe wanaotumia
Wanaotumia miguu minne hawafanyi.
wale wanajamiana. Sisi tumewekewa vitu viwili, tendo ni lile lile, linabadilishwa majina na maeneo. Mnyama akimuingilia mnyama mwenzie pale, anaambia hawa wanapandana au wanajamiana. Sisi tutalifanya lile lile tendo walilofanya wanyama, ila nikifanya kwa mke wangu linaitwa tendo la ndoa, tutapata swabu, tutapata baraka, tutapewa mtoto.
Ndio.
Lakini hili litendo hili nikifanya na mwanamke asiyekuwa mke wangu inaitwa zinaa, tutalaaniwa, tutawapa watoto na saba zisizokuwa za kwao. Umeelewa Maulidi?
Nimeelewa.
Umeingia eh?
Nimeingia.
Umekaa vizuri eh?
Safi kabisa.
Sawa. Kwa hiyo ukileta swala la mawaidha hapa, ujue kabisa utawapa watu, lakini mawaidha ni ukumbusho. Unawakumbusha watu gani hapa? Waislamu au wasiokuwa Waislamu?
Wote.
Wote. Sasa wakati unakumbusha swala lisilokuwa, unapokumbusha watu wote, wewe mtu wa mawaidha ujue unaenda kuongea nini pale. Umeelewa sio vizuri?
Sawa sawa.
Ukija kwa watu ambao wanachanganyika imani, nikutolee mfano mdogo. Umemuona Rais Magufuli yule akizungumza anasema Watanzania, asemi Wakristo, ingawa naye pia ni Mkristo, yeye anazungumza Watanzania kwa sababu ni jambo la watu wote. Sasa kwenye maeneo kama haya ukija kuzungumza mashala ya dini unawagawa, kwa sababu kuna watu imani yangu mimi wao haiwahusu. Lakini nikizungumzia swala la jamani, tuvae barakoa, tujikinge, serikali ile inakuwa la wote.
La wote.
Sasa ukileta swala la mawaidha ujue unawaadhi nini? Maana mawaidha Kiarabu unawaadhi, yani unakumbusha nini?
Sawa ndugu yangu, asante sana kwa elimu.
Karibu sana. Karibu sana.
Nimepata kitu kutoka kwako.
Vingi tu, ukiwa na muda utapata vingi sana.
Kweli hapa kuna faida.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu. Naam. Kuna vitu nimevipata leo, nimepata elimu kubwa. Imenifungua akili na mimi. Na ndio maana mimi napenda kutembea tembea. Kuna ule msemo wa wahenga wanasema kuishi kwingi kuona mengi, unaona eh?
Sijaona mengi ila nimesikia mengi. Mengine haya hapa nimeongezea kutoka kwa ndugu yangu hapa. Maeneo gani hapa?
Chanika.
Chanika. Asanteni sana wakazi wa Chanika, nimepata faida. Tumefika tamati ya hiki kipindi, na kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa na imepita maeneo ya Chanika. Mtangazaji wako ni Maulid Ali Maufundi, the little funny guy, Maamuma, mtu ambaye anajifunza kila kukicha. Nikushukuru kwa kutupa muda kuangalia kipindi chetu, na nikuombe uendelee kuwa nasi kwa kuangalia vipindi vijavyo, na uangalie kipindi kitakachofuata. Ulichoona leo maana yake ni na kesho utaona tena muda kama uliona kipindi cha leo. Unachotakiwa kufanya ni kujiandaa kuona zaidi na zaidi. Umwambie mwenzio naye kuna elimu kubwa sana tunaipata ya kidini hapa. Wabillahi taufik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.